Alhamisi ya tarehe 10 Oktoba 2024. Karibu sana katika habari za jioni. Huku nami Pendo Godson ambaye nakuletea habari hizi kutoka hapa katika studio zetu zilizopo Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Karibu. Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA limeonyesha kuchukizwa na vitendo vya mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa ni kiongozi wa Chadema kabla ya kuhamia chama pinzani cha Mapinduzi CCM. Alvin Togolani akituarifu zaidi.
BAWACHA inamtuhumu Msigwa kwa kuendelea kuwashambulia viongozi wa CHADEMA kwenye majukwaa ya kisiasa, wakieleza kuwa kitendo hicho kinaonyesha kukosa shukrani kwa chama kilichompa fursa ya uongozi. Husna Said, mwenyekiti mstaafu wa BAWACHA wa mkoa wa Geita, ameeleza kuwa chama hakiwezi kumvumilia Msigwa akiendelea na tabia hiyo.
Naomba nizungumzie swala la Msigwa. Msigwa amekuwa Chadema, ameokotwa Iringa akiwa anauza mitumba. Msigwa huyu leo, Msigwa ametoka Chadema amekwenda CCM. Leo Msigwa huyo huyo wanamtumia kama chanzo cha kuitukana Chadema, kwa maana ya kwamba wakajua Watanzania wameshasahau kwamba Msigwa ndo anaweza kurudisha CCM katika hali ya usawa kupitia kwa matusi ya viongozi wetu wa chama taifa. Na sisi hatuko tayari, tutapambana na Msigwa mpaka dakika zetu za mwisho. Msigwa huyo huyo anasimama anasema baraza la wanawake ambao ni katibu wetu wa BAWACHA Mheshimiwa Ruge, Catherine Ruge, anasema aliiba vitenge. Nadhani wote mna smartphone, mliona jana alizungumza. Msigwa anahitaji nimwambie hili ni baraza la wanawake, Chadema imempa heshima akiwa anauza mitumba Iringa. Hajulikani anakokwenda wala anakotoka. Amekula, amenenepa, amefurahi, amependeza. Leo kazi yake hana kazi nyingine, kazi yake ni kutukana viongozi wetu wa chama taifa. Na sisi hatutakubali, na sisi lazima tufie chama chetu ili tuweze kumjibu Msigwa, na Msigwa tutamjibu kadiri ya Mungu anavyoweza kutupa uhai. Hatutaogopa. Leo anasema katibu mkuu wetu wa Chadema aliiba vitenge. Sasa Msigwa kama sio mwanamke ni nini? Kiongozi anayetafuta serikali harudi kuanzia kutafuta ubwabwa huku jikoni, anatakiwa akae mezani atulie, ampe nafasi. Kama anatafuta, anajua serikali ya CCM itampa nafasi ili kuwa mbunge ama kuwa rais. Hana protokoli za kuweza kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Wanamtumia Upendo Peneza. Upendo Peneza tumembeba sisi jimbo la Busanda, akimbeba marehemu Alifusi Mawazo. Mawazo ameuawa kwenye mikono ya Watanzania wote. Leo Upendo Peneza alikuwa hajui anaenda wapi wala anatoka wapi. Chama kikambeba kikampa ubunge akiwa binti mdogo kabisa. Tukajua tumepata mbunge mwanamke ambaye bado ndoto zake ni kubwa, ataweza kulipambania Watanzania wote, wana wa mkoa wa Geita mzima. Upendo Peneza alishindwa, akaamua kumwaga manyanga, akaunga juhudi. Leo Msigwa anatumika kuzunguka kanda ya Ziwa Victoria, kwa maana ya kwamba anajua akija kwenu watu wa Nyarugusu atakuja kuambia kwamba Mbowe yeye yani huwezi kupigwa kwenye kura za maoni, halafu hasira zako akazipeleka kwenye chama. Ukishapigwa kwenye kura za maoni, baki nyumbani ujipange upya, kesho utarudi tena. Haya yote yamemshinda. Leo anaongea vitu ambavyo havina maana kwenye taifa hili, na sisi tumesema Msigwa tutamjibu kadiri ya Mwenyezi Mungu anapotupa uwezo.
Naibu Waziri wa Madini Steven Kiruswa amesema serikali ipo mbioni kutumia timu ya wataalamu wa madini kufanya utafiti wa madini ili kupata maeneo ya kuwapa wachimbaji wadogo waweze kufanya shughuli zao na kujiingizia kipato. Gladness Koero ni mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Kiruswa amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa hoteli ya Silver Spring inayojengwa na mchimbaji mdogo na kueleza azma ya serikali kutuma timu ya wataalamu kusaidia utafiti wa maeneo yenye madini, ambapo kukamilika kwa hoteli hiyo kunatajwa kutoa fursa ya ajira takribani 109. Diwani wa kata ya Kemambo Bogomba Rashidi anaiomba serikali kutatua changamoto zinazowakabili, huku mkuu wa wilaya ya Tarime Edward Gowele akiahidi kutatua changamoto katika eneo hilo.
Sisi wizara kupitia utekelezaji wa dira yetu inaitwa dira ya mwaka 2030. Nimevaa nguo hapa imeandikwa Vision 2030 na kauli mbiu yake inasema madini ni maisha na madini ni utajiri. Na sasa tunaanza kuona ushuhuda wake kupitia ndugu yetu Godfrey ambaye ameyaishi maisha hayo ya kuhangaika na uchimbaji, na leo hii tunachokishuhudia hapa ni utajiri unaotokana na hiyo kazi ya madini.
Na unatarajia kuhudumia Watanzania takriban 1000 na kuweza kulaza wageni wasiopungua kwa siku wageni 40. Pia utatengeneza ajira zipatazo 109 kwa Tanzania.
Shida zilizopo Nyamongo ni nyingi. Kubwa zaidi ni swala la maji. Kubwa zaidi swala la maji.
Ni kweli kuna changamoto nyingi kama ambavyo zimeelezwa, lakini kwa kushirikiana na hao nao, kama nilivyosema, nitaanza ziara kutembelea wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia na maeneo ya kijamii.
Kinachotakiwa ni serikali iweke nguvu kubwa kwenye utafiti, iwakabidhi wachimbaji wadogo wadogo maeneo ambayo tayari wanajua deposit ni kiasi gani.
Uwekezaji, sera nzuri ya madini ambayo imewekwa na Wizara ya Madini chini ya Waziri Mavunde, lakini kwa kutoka juu kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ni matokeo ya hii hoteli nzuri.
Tungeomba maarifa ya uchimbaji yafikishwe kwa vijana wa Nyamongo.
Kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani ambayo kilele chake kitafanyika wilayani Bukombe mnamo Oktoba 11, 2024, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko leo Oktoba 10, 2024 ameshiriki na wananchi wa Bukombe kwenye mazoezi ya mbio fupi za kilomita 5. Alvin Togolani akituarifu zaidi.
Hizo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Bukombe Mheshimiwa Paskasi Mulagiri. Na Daktari Biteko amesisitiza umuhimu wa walimu katika maendeleo ya jamii na taifa, akionyesha jinsi wanavyothaminiwa kwa mchango wao mkubwa katika sekta ya elimu na maendeleo ya jamii.
Tuliamua kama wilaya kuwa tunaazimisha siku ya mwalimu duniani kila tarehe 5 mwezi wa 10. Sasa leo tuliamua kufanya mshamsha kwa kufanya jogging ya mwalimu ambayo ni kuwatambua na kuthamini mchango wa walimu kwenye maisha ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Sisi tunamwona mwalimu ndiyo nyota inayotuangazia maisha yetu. Mwalimu ni mtu anayetuonyesha njia. Mwalimu ndio anayetuonyesha kesho yetu itakuwa namna gani. Mwalimu akimfundisha mtoto vizuri, basi tunakuwa na uhakika kuwa tutakuwa na taifa endelevu. Na mwalimu akilegalega darasani kufundisha, tutakuwa na taifa ambalo lina matishio mengi sana. Kwa hiyo tunaamini kuwa rasilimali inayofanya rasilimali nyingine zote zifanye kazi kwenye sekta ya elimu ni mwalimu. Na ndio maana tunaweka msukumo mkubwa sana kutambua mchango wa mwalimu na kumheshimu, na kwamba bila mwalimu hatuna maendeleo.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemwelekeza naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi Daktari Charles Msonde kusimamia wakala wa majengo Tanzania TBA kushirikiana na halmashauri, manispaa, miji na majiji katika ujenzi wa nyumba za kisasa za watumishi wa umma zenye gharama nafuu. Gladness Kohero akitueleza zaidi.
Bashungwa ametoa agizo hilo mkoani Pwani mara baada ya kufungua nyumba 6 za wakuu wa idara na vitengo zilizojengwa na halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwa lengo la kutatua changamoto za makazi bora kwa watumishi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Shaibu Ndemanga amesema kuwa katika mwaka wa fedha 22/23 halmashauri ya wilaya Chalinze ilipokea kiasi cha shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 6 na mwaka wa fedha 23/24 halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 2 za wakuu wa idara katika kitongoji cha Kibiki. Akitoa taarifa ya mradi, mkuu wa kitengo cha miundombinu Injinia Olaisi Sikoi ameeleza kuwa ujenzi wa nyumba 6 za wakuu wa idara na vitengo umetekelezwa kwa njia ya Force Account na umekamilika kwa asilimia 98, ambapo kazi zilizobaki ni pamoja na uwekaji wa vioo kwenye milango katika nyumba 5, kuunganisha mfumo wa maji safi na kuunganisha umeme.
Na kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuweka jiwe la msingi kwenye nyumba ambazo zimejengwa kwa ukisasa kabisa kwa ajili ya wakuu wa idara na wakuu wa vitengo, niwashukuru sana kwa heshima hii ambayo mmenipa. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu jemedali mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha kwa ajili ya kujenga nyumba hizi, kuwasaidia wakuu wa idara na wakuu wa vitengo kuishi mahali pazuri Nimepita kwenye nyumba hapa, nimeangalia ubora wa ujenzi, ramani. Hata mimi mwenyewe nikatamani nihamie Chalinze niishi hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi niwape hongera sana wale ambao mtapata fursa ya kuishi kwenye hizi nyumba. Kwa kweli nawapongeza, na mimi nilipofika kwenye mazingira haya nikatamani nirudi kwenye miaka hiyo wakati na mimi ni mtumishi ndani ya serikali kwa level zenu. Nilitamani sana yani na mimi nipate kuishi mahali pazuri kama hivi. Kwa hiyo hongereni sana, don't take it for granted. Mheshimiwa Rais anazidi kufanya kazi nzuri, lakini pamoja na majukumu yote mnaona hata kwenye upande wa hali ya maisha ya watumishi wetu kwa kadri inavyowezekana, serikali anayoiongoza inazidi kuweka mazingira mazuri kwa watumishi. Niseme baada ya kuangalia hizi nyumba, kwa upande wa Wizara ya Ujenzi tuna taasisi ya TBA, Tanzania Building Agency, na niliwaelekeza kwamba pamoja na kuwa custodian wa nyumba za serikali kote nchini, lakini tuwe wabunifu kwa kutafuta teknolojia ambayo itajenga nyumba za watumishi kwa gharama nafuu. Na naibu katibu mkuu Dr. Msonde ndiye nimemkabidhi jukumu la kusimamia TBA na kufanya reforms tunazozitaka kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza kwamba taasisi ambazo zinaweza kupunguza ruzuku, utegemezi wa fedha za serikali, basi zifanye hivyo. Kwa hiyo TBA tumerekebisha sheria, sasa hivi TBA anaweza akaingia joint venture na kuingia kwenye real estate na private sector, lakini huku akiendelea na jukumu lake la kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Sasa namwelekeza naibu katibu mkuu Dr. Msonde, na bahati nzuri alikuwa TAMISEMI, anajua mifumo ya TAMISEMI ilivyo, afike hapa Chalinze aangalie model ya nyumba hizi, alafu tuangalie ndani ya TBA namna tutakavyojipanga kuendelea kushirikiana na halmashauri, manispaa na majiji kuendelea kujenga nyumba za kisasa zenye gharama nafuu kwa ajili ya watumishi ndani ya serikali. Kwa hiyo Chalinze mlichokifanya ni jambo kubwa, nimependezwa nalo. Sasa naona tuje hapa tujifunze, hata sehemu ambapo kuna changamoto tujifunze, ili tutakapo replicate kwenye halmashauri zingine, hata hapa pa Chalinze, kwa nini tusifanye hivyo? TBA wakija strategically na halmashauri, mnaangalia okay, financing itakuwa hii, ujenzi utakuwa namna hii, ili Chalinze endelee kuwa mfano kwa halmashauri nyingine nchini. Nipongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya mkoa, ya wilaya, kwa maana ya halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kwa kweli kwa taarifa ambazo nimezipata za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kutekeleza ilani ndani ya halmashauri ya Chalinze, mambo yanakwenda vizuri sana, mmejipanga kimkakati na mambo mazuri yanajionyesha, wala hayahitaji kuambiwa. Unaona kabisa halmashauri imetulia, mkurugenzi na wakuu wa idara mnafanya kazi nzuri, na watumishi wa halmashauri mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwa hiyo niwaombe sana, nyumba hizi na mradi huu ukawe chachu kwenu kwa kuendelea kuwatumikia wananchi kwa upendo na kwa kutoa msaada mzuri pale mwananchi anapokuja ofisini kwako, basi mradi huu ukawe motisha kwenu kuendelea kufanya kazi kwa kujituma, kuendelea kupigana na kupambana, tuepukane na urasimu usiokuwa na maana, kuchelewesha maendeleo ya wananchi wetu, kuchelewesha malengo mazuri ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwahudumia Watanzania. Naomba nyumba hizi zikawe motisha kwenu kuendelea kuwa watumishi wema wanaotoa huduma nzuri kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa nyumba sita za wakuu wa idara ulianza rasmi tarehe 17 Oktoba 2022 na ilikamilika tarehe 17 mwezi wa pili 2023. Aidha, mradi wa nyumba mbili ulianza tarehe 1 mwezi wa 3 2024 na tulitarajia ukamilike tarehe 1 mwezi wa 9 2024.
Mradi huu umetekelezwa kwa njia ya Force Account na fundi anayeitwa Morris Joseph Makoi kwa mkataba wa shilingi milioni 207,690. Mpaka sasa ujenzi wa nyumba sita umekamilika kwa asilimia 98, ambapo kazi zilizobakia ni pamoja na uwekaji wa vioo katika milango katika nyumba tano, kuunganisha mfumo wa maji safi, japokuwa maji yameshafika ni kuunganisha katika kila nyumba, na pia kuunganisha mfumo wa umeme. Mpaka sasa tumekwisha kutumia shilingi milioni 960,505,891 na senti 12. Mafanikio. Mheshimiwa Waziri, halmashauri imeweza kukamilisha nyumba nane nyumba sita samahani zilizokusudiwa ambao wakuu wa idara wataweza kuzitumia na kupunguza kutembea umbali mrefu kwenda ofisini. Pia ujenzi wa nyumba hizi zimesaidia halmashauri kuokoa kiasi cha fedha walichokuwa wanalipwa wakuu wa idara kwa ajili ya pango la nyumba kwenda kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewajengea uwezo wa askari polisi kitengo cha dawati ya jinsia na watoto pamoja na polisi kata ambao ndio wawezeshaji na watekelezaji wa kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibika inayozinduliwa kimkoa Oktoba 11, 2024 katika viwanja vya kikosi cha kutuliza ghasia vilivyopo katika kata ya Kilakala mkoani Morogoro. Akizungumza na askari hao, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Alex Mkama ameeleza namna ya kuwafikia wanufaika wa kampeni hiyo ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa ambao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa masomo kwa maana ya kidato cha kwanza, kidato cha tano, mwaka wa kwanza wa vyuo vya kati na vyuo vikuu, ikiwemo ni pamoja na kuwafata wanafunzi mashuleni na maeneo ya vyuo ili kutekeleza kampeni hiyo. Mtazamaji wa SQF, kufikia hapo sina la ziada katika habari hizi za jioni. Kwa niaba ya wale wote walioandaa matangazo haya, ulikopo nami Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.